Kwenye historia nikiwa nafuatilia, ndo swali langu la pili, nimeona Mercy Masika anasema alimuomba Mungu na ndani ya wiki moja alipokuona akajua kabisa huyu
Messi anataka.
Ninawaogopa.
akajua kabisa huyu ndio mume wake. Sasa hatujawahi kusikia your side of story.
Aha.
Natamani kujua ulipokutana naye ilikuwa wapi, ilikuwaje na ni wakati gani ulijua kwamba huyu ni mke wangu?
Aha. We, haya. Ile wiki moja ya kwake ni mwaka mzima kwangu. Sababu nilimpata, nilikuwa nafanya video, nilikuwa nachukua, nilikuwa napata nasoma, lakini pia kwa wakati wa ziada nafanya video. So siku moja sana na nimepewa nafasi ya kwenda kwa harusi fulani yenye alikuwa anaimba sasa. Na ikawa ameimba kwangu sasa, wakati niko nyuma ya kamera pale, mimi nikapanga huyu ataimba kwa harusi yangu. Yeah. So nikiwa pale mimi nagoja nipate nafasi nimwambie basi nikipanga harusi, nataka ukuje uimbe. Yeah. Na akaniambia sasa kwa sasa swali lake la kwanza ni ya lini? Nikamwambia sijui. Sababu sikuwa na mchumba, sikuwa hata napanga kabisa, yani nilikuwa nasoma. Tena ilikuwa kwa hali ngumu tu kwa kiuchumi. Sasa singefikiria mambo ya kuwa ule wakati. I think tukaanza kuongea, akaja, si unajua sijui kwetu tunawaita paparazi. Ukifanya harusi unachukua picha alafu unazipanga pale kwa mlango pale, watu wakitoka wanachukua.
Yeah.
Sasa ndio sisi hao. Na ikakuwa akikuja kuangalia picha ndio nikamwambia, nimependa vile umeimba, yeah? Na ningetaka ufanye hivi, na kama nimepata hizi picha unafanya nini? Yeah? Unafanya nini kingine usipo wakati kama uje hauimbi kila siku. Kwa ule wakati nilikuwa na tuite blog, yani, lakini ilikuwa email, hazikuwa zimefika kwa blog. Nilikuwa naandika kila siku. Nilikuwa na kazi nilikuwa nafanya, ilikuwa inabidi niamke mapema sana. So nikiamka mapema sana nachukua nafasi ya kuomba, na nikaona nikiomba bure tu sina kenye nafanya basi nakuwa nakosea. So nikaanza kuandika ujumbe. Nikipata ujumbe naanza kuandika kwa email, natuma kwa message. Kuna watu hawakuwa na email zile wakati, wengine na message. So nikaanza sasa, nilikuwa nataka pia kusaidiwa sababu ilikuwa inafika sehemu unaona leo nikikosa kuandika basi nakuwa nimekosea. So nikafikiri kama angekubali, ya, angekuwa mwandishi, tushirikiane sasa, anaandika zingine na mimi naandika zingine. Sasa ujue kwa kichwa yangu nataka nikuwe na nafasi ya kumuita nikiwa na harusi kwa ule wakati sasa. So nikamuuliza, akasema vizuri, basi email yangu ndio hii. Haya, tukaanza kuandika. So tukasonga tu tukiendelea, anapata. Sasa wakati tumekuja kuongea baadaye ndio ananiambia wakati nilikuwa natuma zile jumbe sasa, hizo message zilikuwa zinamuongelesha yeye binafsi. Yeah, so ikawa ni kama Mungu amefungua njia ya kupatana vizuri. Na I think mwaka mmoja baadaye sasa ndio nilituma ujumbe akiniambia, sikumbuki kabisa, lakini kuna sehemu mbili. Kuna moja niliandika Mungu atakusaidia, atatuma watu wa kukusaidia. Hiyo wiki akapata inaitwaje, mwekezaji, akaweza kumsaidia. Mimi sijui, sielewi, lakini sasa akiniambia, na hiyo ndio
Oh my God.
Namuitanga prophetic counselor.
ilifungua. Nafikiria huo ndio sasa ulimpatia nafasi ya ni nani huyu, na saa zile alikuwa anasema alishanisahau hata na mi nani sasa. Lakini akaniandikia message anasema umeniongelesha hapa, na mimi nikauliza kama tunaweza patana. By hiyo mwaka sasa afikiria kwa maombi na pia kujua sehemu ya maisha nilikuwa niko tayari. Lakini sikuwa nataka kupoteza wakati na kwenda date milioni 1. Nilikuwa nataka mke mimi, sikuwa nataka marafiki wa kike, nilikuwa nataka mke. So nikamuuliza wakati tulipatana, na kidogo ikakuwa nitaambiwa baadaye. Haya, niliambiwa basi majibu nayo.
Na hiyo baadaye ndio ilikuwa ni wiki moja sasa ama?
Sasa hiyo ndio wiki moja sasa kwake.
Wow.
Did you see that coming kwa zile jumbe au baada ya kuomba tu exactly one week ndo kapata au ulishaanza kuliona hiyo?
Hapana. Kwa hizo jumbe sikuwa hata namkumbuka ni nani. But sasa so naona messages zinakuja timely. As in ukimake decision. In fact hata kwenda hiyo mountain yali confirm. Akasema it's time to seek God, sijui nini nini nini. Nikasema okay sawa, Mungu anasema niende kwa mlima nikaombe juu. Unajua venye unapigana kidogo ni Mungu ama ni mimi. So yeah, alikuwa na confirm vitu vingi. So I think that's just one of the gifts that he has to date. Yani anasema vitu exactly. And I think one of the things I thank God is him. And the fact that when anasema he's a prophetic counselor, ni mwanaume kujijua ni kitu kizuri sana. Unapata haileti shida. Sijawahi simama nikasema I feel like I am being oppressed because I'm famous or something. But it's because he knows himself in God. In God. Mungu amemconfirmia, yani having that kuwa na hiyo relationship na Mungu inamsaidia sana. Inasaidia mwanaume sana not to have insecurities. Kwa sababu watu wengi sana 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 wanaume wanapata hizo insecurities, but ukiwa na hiyo relationship yenye Mungu anakuongelesha, you can hear, unasikia Mungu, inasaidia sana katika ndoa.